Nilikuwa naomba unikutanishe na mume wangu, nitamwambia kila kitu ninachokijua. Nilikuwa naomba babangu, naomba unisikilize.
We bwana, mbona unataka nikatukanwe mimi? Mume wako nikimpigia simu hataki hata kunisikiliza, anakata. Mtu mwenye jeuri, ana maneno machafu kama choo cha baa. Alafu tena huyo huyo unataka nimtafute anisikilize? Anisikilize kitu gani? Lakini mwanangu, haya yote umeyataka. Tumeishi hapa muda mrefu, hukubahatika kupata ndoa. Leo umekuja kupata ndoa na utu uzima. Naongea mara mbili mbili. Ukifika huko ukatulie, wasikilize wa makungu, sio ndo kitu gani kitu gani, wasikilize mwanetu. Lakini ulivyotoka hapo umefika huko unaenda kufanya vitu vya kijinga. Wewe una umri mdogo. Wewe uelewi maisha yenyewe tunavyoishi hapa.
Lakini baba, ndo maana nimeomba nikutanishe na mume wangu, naomba unisikilize na yeye anisikilize. Kwa nini hamnipi nafasi?
Wewe sina muda wa kukusikiliza, tayari ushakosea katika mustakabali wa binadamu. Sasa ni hivi, mimi nasema hivi, naondoka, nikirudi nikute chakula tayari. Jagul.
Mke wangu, naomba nikuahidi kitu kimoja.
Baba,
Unajua wewe ni wa thamani sana kwangu, ukiondoa wazazi wangu, ndugu zangu, lakini wewe nikiamka wa kwanza kukuona na kila kitu kuhusu mimi wewe ndio unashughulika nacho. Kwa hiyo nimekupa nafasi kubwa sana katika maisha yangu, na mimi na wewe ndio tutajenga familia yetu. Nikuahidi mkono wangu wa kushoto au wa kuume hautonyanyuka na kugusa mwili wako, sababu wewe ndo faraja yangu, furaha yangu. Sitopenda kukuumiza kwa namna yoyote. Nitakupenda daima, leo, kesho, hata milele.
nimefurahi sana kusikia hivyo mume wangu.
Ndio.
Na mimi nakuahidi nitakujali, nitakupenda, nitakuheshimu na siwezi kufanya chochote kibaya cha kukudhuru, kuharibia siku yako. Na
Hutonisaliti.
siwezi kusaliti nadhani. Siwezi. Alafu mimi naamini furaha nitapata kutoka kwako na wewe furaha utapata kutoka kwangu.
Tuombe uzima.
Inshallah.
Nakupenda pia.
Sikiliza, unanihukumu bure bure, ungeniuliza yote singetokea. Tatizo likitokea, sikiliza kwanza, maamuzi yatafuatia, kuliko kupapukia, ni lazima utajutia. Ni lazima utajutia, utajutia.
Wewe mwanangu unanichukulia mimi boya? Eh? Unanitafuta na kaa kimya na kukwepa, sitaki kuzungumza na wewe, au sio bwana? Lakini bado tukio ulilofanya unaona tena mimi kama mbutwai wako unaendelea nalo tena. Au sio? Kama ungekuwa unamtaka muda mrefu basi ungemchukua mzee. Kwa nini unachukulia mimi kama mjinga? Mimi ni mkubwa na akili zangu, najielewa. Alafu wewe chochote utakachokifanya sasa hivi kama nimekufunga CCTV. Yaani imeshindikana tena hapa au mpaka huko mitaani kote unanizalaulisha man. Mimi nasemaje? Leo tunavunjiana heshima kweli. Yaani leo tunavunjiana heshima kweli. Na kupiga hapa na kupiga mtama kimo cha mbuzi. Benga mtu mbili mimi na wewe.
Sikia mwanangu, mimi sitaki kesi.
Sio sitaki kesi. Palingi mtu mbili.
Oya mwanangu.
Kiume.
Oya, usinipe kesi. Sitaki kesi nakwambia.
Nakwambiaje wewe si utaki kesi, si ndio wenye mada kesi.
Baridi.
Unanikimbia?
Mbona sasa?
Unanikimbia mtoto wa kiume?
Umo umo ndani, ufe wewe nife mimi. Tulia sasa nikuonyeshe kali.
Mshamba wewe. Unachukulia watu baridi baridi au sio? Kama kweli mwanaume, hizo ndio show za kiume tunaonyeshana. Wewe unaona kila siku nakuchukulia poa, unachukulia mimi baridi. Mimi siko hivyo mshamba wewe. Mimi mwenzio najua kote kwamba mimi 26 naishi fresh na wauni na kila kitu. Usinichukulie mimi bisho. Mimi sio bisho. Mimi mwanangu naishi yani moyoni ukiniona mimi adiko. Na roho mbaya na kila kitu. Sheria kuata sisi tunajidabua tu. Dabu, dabu, dabu. Mshamba wewe. Rudi tena ndani. Ili ndo geto la muuni. Ila sifagiliage watu kama nyinyi. Utaenda kumsimulia.
Kama ndo hivyo. Shemeji pole. Nikupe pole, lakini tukiacha hayo yote hayo, tukiweka pembeni hayo yote hayo, kila kitu hayo, yani mimi sijaona sababu ya msingi sana inayokufanya wewe hapo wewe uhangaike, upate tabu, kwa sababu hebu jaribu, wazungu wanasema compare, try to compare it, you know? Hebu jiangalie wewe, alafu muangalie wewe bwana mkubwa. Yani kuna vitu ujue vipo tofauti tofauti. Wewe inawezekana hata kama ulimkosea, ulifanya nini, sengine hukukusudia, maskini ya Mungu anakuonea, ila yeye anataka kufanya jambo. Oh, mimi ndo kukaga na siri na kuaga siwezi. Nikwambie siri? Wewe hutaki kuambiwa siri, ndio maana unanichunia, ila mimi nakwambia ukweli. Hata kama ukichukia au ukikubali, ufanyeje, hayo yote anayoyafanya huyo bwana anayafanya kwa kusudi, na nia yake, mazumuni yake ni kuhakikisha wewe hapo wewe una move out, unaondoka ili mwingine haingie. Shangaa, alafu unaambia niendelee na mazito hapa, nakaaga tu kimya, najifanyaga kama sijui, lakini ukweli ndo huo. Alafu juzi sijui pale alirudi na mfuko kwako. Kama ule mfuko ulikuwa na kilo 1 ya unga, basi kilo 3 zimepunguzwa, kapewa mwenzio. Kama ilikuwa ni mchele kilo 2, basi zilikuwa kilo 5, nyingine kapewa mwenzio, kidogo ndo umeletewa wewe. Siku zote mashemeji ndo tunakaa na siri. Usiumie roho wewe, kuna mambo ya msingi hapa tuongee kuliko hata hayo. Ushae kuchezea ile Instagram, kuna mambo anasemaga piskali. Unaijua piskali? Wewe ni piskali. Yaani wewe ukilinganisha wewe hapo na yule, wewe unamuita mweupe, mweusi, lakini unamuita mweupe kwa maba yako. Hamwendani, hamfanani. Yaani hata usema kwamba nitoke naye huyu, si tulikuwa tunavumilia tu, ndio hivyo rafiki yangu, lakini yani hana kufuja tu. Na unanijua shemeji yako, sina mke, sina mchumba, hujawahi hata kusikia nina mtoto wa kusingiziwa. Hebu fanya kama unanibariki, unahamisha majeshi, unakuja unakaa pale ushemeji. Dalili za kunielewa hizo.
Ndivyo shemeji, uko timamu kweli?
Me, I'm alright. How I looking? Look at me.
Yaani muda wote unaongea mimi nakusikiliza, kidogo vikaanza kuniingia nikahisi ni mtu ambaye mwenye akili timamu.
Mwisho wa siku nikagundua kwamba wewe ni mnafiki, wewe ni mgombanishi. Kwa sababu mimi nimekufuata, tatizo langu nimekwambia kabisa kwamba ongea na mume wangu. Jaribu kumuelezea, labda wewe rafiki yake anaweza kukuelewa, kwa sababu nimetumia watu wengi wanashindwa yani anashindwa kukubali. Umeona? Wewe ongea naye, mimi nina shida kuongea na yeye. Leo unaniambia nihamishe majeshi nilete kwako. Swala langu utanisaidia unisaidie? Shida yangu kubwa mimi ni kuongea na mume wangu. Kwa sasa maswala sijui nitoke, sijui nije kwako, sijui ni compare, sijui kufanya. Naomba heshima ifuate mkondo wake. Hiyo sio nilichokifuata. Naomba uniambie utanisaidia unisaidie?
Kwanza hata Umoja wa Mataifa inapoona sehemu kuna vita, kwanza inaepusha raia wema wakae sehemu salama, alafu ndo inaanza kuangalia sasa tunadhibiti vipi.
Shemeji, naomba nisikilize. Swala langu ni moja. Utanisaidia unisaidie?
Tusaidie.
Unisaidie. Natosha, asante.
Umeelewa sifa nilivyokuita piskali? Wewe piskali unazijua? Ingia Insta huko uone piskali. Yaani hapa nilikuwa na kuhifadhi hifadhi tu ili mradi hata wewe ujione nayo ufarijike, ujione katika makundi ya watu na naye una utu kidogo na kijimuonekano. Yaani sana sana hapa nje kuna kifanya kama vile Adobe na kuedit tu uonekane mzuri, lakini huna lolote. Mimi mpatanishi wa maisha yenu. Nyinyi kama mmeshindwa kuyatengeneza maisha yenu ambao nyinyi kila siku mnalala pamoja, mnaamka pamoja, nitaweza mimi naishia kuwaona na nguo zenu?
Sio moto sana.
Yanatosha.
Sasa wewe mwanangu wewe. Kama unataka kumnyanyua kuku bwana.
Ndo mazuri lakini.
Ah! Hapo kwa chini kwenye kifundo hapo, hapo kwenye kifundo ndo hapo alipopakanyaga sana. Nancheka. Takukuta. Hapo kwenye kifundo kwa chini hapo. Ah! Na yule ashukuru Mungu sana, baada ya kuteuka tu huo mguu ndo akapata point, lakini bila hivyo yani angejua cha mtema kuni ni nini. Ila anasemaje? Ipo siku moja nitakuja kushangaza ulimwengu. Yaani nyumba hii tunayokaa hapo, maiona hii, nitakuja kuweka historia kubwa ambayo itawekwa mpaka katika vitabu, watakuja kusoma wajukuu na wajukuu na vitukuu. Huyu Malasta nakwambia kabisa, mimi sio mtu wa mchezo mchezo, kwa sababu jana wakati ananipiga nilikuwa kidogo na mtungi. Kwa hiyo sasa pumzi ikawa imenijaa, imenibana. Kwa hiyo ndo akachukulia point hapo hapo, akajifanya kama Tyson, kama alivyopigana na Bruce Seldon. Ila ta revenge taratibu. Mimi yani hata kama ungekuja kujua tatizo ambalo limetokea, mimi ndo na haki zote. Na kama angekuwa na akili angetulia tu, mimi nimpige ili hasira zangu ziishi. Lakini bado anajifanyia yeye mwamba. Ananifanyia ujinga alafu bado ananipiga. Hey, baba sijazaliwa katika kijiji hiki. Ye mura. Hey. Yaani siku kisikia nikutema. Je, nampiga mtu bisu kweli humu ndani? Mimi nimekataa kuuza mayai tu. Lakini ukisikia nikutema ndio utajua kabila langu ni nani. Kama ni Wanyamongo Mgumu au Bunda, Silali au pale kwenyewe katikati Tarime.
Lakini unajua katika nyumba ambazo sikutegemea kabisa itakuja itokee mfarakano kama huu ni hapa ndani. Tulikuwa tunaishi vizuri kwa upendo. Furaha ya mmoja ndo furaha ya kila mtu hapa ndani. Kimewakuta kitu gani nyinyi wanaume? Unajua mimi nimezoea wanawake ndio uwaga wanagombana kwenye nyumba za kupanga, lakini ukiona wanaume wanagombana kama hivyo, basi ujue kuna jambo sio la kitoto. Mbona mnishirikishi, kuna tatizo gani?
Unataka kujua?
Ndio.
Muulize wewe bitch koma ndo anaelewa kila kitu. Yeye akishaongea, alafu mimi nakuja naweka sawa na summarize. Alafu utajua nani mwenye sawa. Unajiona soja.
Sura yenyewe ngumu ile, hata akimtizama tu mtoto analia.
Kama kibwengo.
Chana.
Jinga tu mmoja huyo. Kuja tafurahi siku. Ah, umegusa kwenye kifundo.